Pole ndugu.
No worry, no worry. No worry.
Ndio huyu sasa, ndio huyu. Hapa ni nini? Gavana watu ndiye amejenga hii barabara hii. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Gavana, gavana, gavana.
Oh, yes, ndio nakuuliza.
Ah, wakae tu.
Naomba tutulie, acha nipatie gavana mheshimiwa mchungaji ili ndio atufungulie na maombi, si ndio? Lakini mnatambua gavana? Wacha nione mikono ya gavana.
Ngai witũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhete rĩera rĩrĩ tũrahihia nĩ ũndũ wa gũtwenda, ũgatũhe gavana agatwĩciria ona atongoria twĩ nao nginya mbũrũ na arĩa angĩ othe. Mũthamaki twĩ itũũra rĩrĩ tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ wĩra ũrĩa arathiĩ akĩrutaga, mũhe hinya, mũhe ũhoti, mũhe gwĩtĩkĩrĩka. Kibali gĩaku nĩkĩo twetia igũrũ rĩake. Ũromũhitha we na nyũmba yake, kabineti yake yothe, nĩgetha andũ aya mahote gũtuĩkania kaunti yothe ya Kiambu. Nĩ twagũtĩĩa ithuĩ nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Twahoya mũthamaki wĩtĩkĩre rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka twĩke tũhotithĩtio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you.
Naomba watu wote tafadhali wakae chini. Gavana anakuja hapa. Unaniona mahali nimesimama? Watu wakae chini wote. Naomba tutulie, hata nyinyi mkae chini hapa tafadhali.
Watu wote wako hapa warudi nyuma wote, tuteremke pale. Sisi tuko mbele ya gari, turudi baada hii. Sisi wote turudi, hata wako kwa gate. Naomba hata nyinyi tafadhali, wacha watu waingie wote. Hakuna mtu ako nje, tafadhali. Yes. Wacha gavana kuja, mko sawa, si ndio? Tunasema roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Unaona pale kuna nafasi kubwa, watu wanaweza kaa chini. Jogona, Jogona, leta hiyo mic tafadhali. Wote hata hawa. Nimesema hata nyinyi tafadhali mmesimama, tutulie. Enforcement naomba tukuje baada hii. Wote tukuje baada hii. Ndio gavana asimame hapa, si ndio? Jogona. Yes. Basi siwache gavana akiingia tutasalimia vizuri, si ndio? Si watu wote wanaonekana, si ndio? Yes. Jogona, Charles, Mike. Ndio huyo gavana wetu. Wapi mikono ya gavana wetu? Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Unafanya mzuri. Roho ndio hiyo. Mnasema kazi ndio hiyo, si ndio? Roho ndio hiyo. Naomba kwa sababu kuna watu bado hawa, tunarudi baadaye ndio gavana aone hawa watu wote tafadhali. Wacha nipatie Mheshimiwa Mburu Kamenu ili ndio sasa atukaribishe. Akimaliza apatie gavana ndio tuendelee. Karibu sana Mheshimiwa Mburu.
Asante sana MC, Your Excellency the Governor, na watu wote wa Kiang'ombe, Bwana Yesu asifiwe. Wana Kiang'ombe hoye! Hapa ni Kiang'ombe, pahali palikuwa pamedharauliwa kitambo. Mmefurahia mimi kuleta gavana Wamatangi. Wana Kiang'ombe hoye! Mimi sitaki niongee sana kwa sababu tukitoka hapa tunakimbia pahali pengine kule Kisii, lakini mimi niko nyumbani nikiwa hapa Kiang'ombe. Niguo kana tiguo? Andũ a Kiang'ombe na anga ndĩmũhĩtĩirie? Andũ a Kiang'ombe nĩ tũtwaranĩte wega? Ĩno nĩ rami ĩkĩrĩtwo gũkũ Kiang'ombe. Maya nĩ matawa ma sora twakia Kiang'ombe. Ĩrĩa nĩ ECD twakire harĩa Kiang'ombe. Harĩa nĩ ICT center tũraka harĩa Kiang'ombe. Ndĩrenda kũmũria, hiyo ni kazi ama sio kazi? Wamatangi amefanya kazi, hajafanya kazi? Huyu Mburu wa Kamenu ako sawa, hayuko sawa? Mimi niwaulize roho safi, si mimi mnajua hapa Kiang'ombe ni nyumbani. Ithe mũtiũĩ nginya kwĩ andũ aitũ maikaraga gũkũ Kiang'ombe. Niwaulize tu kwa upole na unyenyekevu, tukikuja next year kuwaomba kura zenyu, mtatupatia? Mtatupatia tukiwa na Wamatangi? Your Excellency, karibu sana hapa Kiang'ombe. Na hapa Kiang'ombe ni nyumbani. Hapa Kiang'ombe tumeweka lami. Hapa Kiang'ombe tumeweka mataa ya sola 163. Usione wira. Hapa Kiang'ombe, Your Excellency, nikimaliza, hawa watu wa Kiang'ombe walikuwa masquatter, na mimi ninaomba nisikizwe vizuri. Wana Kiang'ombe oye! Tulikaa chini na hawa watu wa Kiang'ombe, Your Excellency, katika huu uwanja nilipoingia ofisi, nikawaambia tumeongea na wewe ya kwamba zile title ambazo zinafaa kupeanwa hapa Kiang'ombe, sisi kama serikali ya kaunti tutawapatia. Na tukawaambia mtu asitoe hata dururu. Wana Kiang'ombe hoye! Leo Governor Kimani Wamatangi atawatangazia siku ya leo ni siku gani tutawaitia title zenyu, kwa sababu ziko process ya mwisho. Wana Kiang'ombe hoye! Wacha nifafanue kitu moja. Wana Kiang'ombe mpo? Andũ a Kiang'ombe mwĩ haha? He mũndũ ũtoĩ broti yake harĩa ĩrĩ? He mũndũ mũingate broti yake? He mũgũnda MCA na gavana maragaya Kiang'ombe? Sisi hiyo mambo yote tulifata imefanywa. Nĩguo kana tiguo? Sisi ile kazi tunafanya ni kwenda kukamilisha hiyo process ya title. Your Excellency, kuna watu wanaeneza propaganda hapa hii Kiang'ombe ati tunakuja kuwanyang'anya mashamba yao, ati tunakuja kuchukua mashamba yao. Mimi ninataka niwahakikishie mkiwa hapa Kiang'ombe, sisi na Governor Kimani Wamatangi Tunamaliza hiyo process na kabla mwaka uishe tutawaletea title zenyu. Wana Kiang'ombe hoye! Hapa ni Kiang'ombe na hapa ni Thika. Nyinyi ni watu wa gavana Wamatangi, na si nyinyi watu wa Kiang'ombe niliambiwa mko na gavana wenyu. Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama, nyinyi ni watu wa gavana Wamatangi. Wamama, nyinyi ni watu wa MCA Mburu wa Kamenu. 2027 munapanga Wamatangi na Mburu. Hiyo iko sawa? Na huyo gavana mwingine niliambiwa mko naye, sio wenyu, sio wenyu, sio wenyu. Sisi tunasema tukiwa hapa Kiang'ombe, yule gavana tunatambua ni Gavana Kimani Wamatangi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Twendana na Wamatangi na anga twahĩtĩria mũndũ? Tũramera ũrĩa ũkũigua ahĩngĩtwo amerie kanyũi akue. Nĩguo kana tiguo? Kwa hivyo, Your Excellency, usitishwe na mtu yoyote. Kuna gavana mwingine huku anazurura na mchere na maharagwe, lakini sisi tunasema Wamatangi anazurura na maendeleo. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Wamama hoye! Nĩ mũkwenda tũcui twa Wamatangi? Nĩ mũkwenda? Tũu maracambia nĩtuo mũrenda? Na ithuĩ tũramerire Wamatangi arehe tũcui nao marehe mbata. Nĩguo kana tiguo? Wamatangi arehe gakũrwe nao marehe ng'ombe. Nĩguo kana tiguo? Lakini ile kazi Wamatangi anafanya aachanwe na ye. Nĩguo kana tiguo? Ya mwisho kabisa, Your Excellency, ndio nikukaribishe. Wana Kiang'ombe hoye! Nimefanya vizuri kusimama na huyu gavana. Nĩnjĩkĩte wega. Huyu gavana ni ndume, sio ndume? Huyu gavana ako sawa, hayuko sawa? Huyu Mburu wa Kamenu ako sawa, hayuko sawa? Kwa hivyo 2027 ni Wamatangi na Mburu. Wamatangi, Wamatangi, Wamatangi. Your Excellency, karibu nyumbani.
Weka makofi ya juu tukaribishe gavana, weka ndio hiyo, wewe wewe. Weka juu, weka juu, weka juu, ndio huyo. Haya ndio hiyo, wewe wewe. Haya ndio hiyo. Ati unasema nini? Ah, weka ya juu kidogo hivyo wewe. Haya ndio hiyo. Ah, chukua mikono juu, ndio hiyo. Ati unasemaje? Haya ndio hiyo. Wapi shangwe na vigelegele ya gavana wetu? Ndio hiyo.
Haya, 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 haya. Wana Kiang'ombe hoye! Wana Kiang'ombe hoye! Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega? Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asante wana Kiang'ombe, hata nyinyi wenye mko nyuma tusalimiane. Asanteni, asanteni. Mũrĩ o kuo? Mpo? Bado, bado mmejikaza. Asante. Tumefanya vizuri kukuja. Huyu Mburu wa Kamenu si amefanya vizuri kuniambia tukujie hapa. Kazi yetu mnaiona, wĩra witũ nĩwonekanaga. Wacha niwaulize wamama, kwa vile naona nyinyi ndio wengi hapa Kiang'ombe, hata tusiongee mambo ya lami. Lami imewekwa na Wamatangi, nikatuma Mburu. Hii mataa imewekwa na Wamatangi, nikatuma Mburu. Lakini kwanza hata tusiongee hiyo, wacha niwaulize kwanza nyinyi wamama, tusikizane, niwaulize maswali mawili. Kwanza, wamama wa Kiang'ombe, watoto wenu nyinyi mnajua ya kwamba Kimani Wamatangi ndiye amejenga mashule zetu za watoto wakirudi kwa shule. Hapa nimejenga shule yetu hapa Kiang'ombe, yetu ya ECDE. Tutoto twa hapa Kiang'ombe tunakunywanga maziwa ya Wamatangi. Tutoto twa hapa Kiang'ombe tunakulanga mayai ya Wamatangi. Tutoto twa hapa tunakunywanga uji ya vitamin kila siku tukienda shule. Sasa unajua Tunaweza hesabu yao makubwa. Wacha niwaambie kende mwire na njĩra nguhĩ mũno. Leo hatuongei sana. Najua tumekaakaa, nataka tumalizane, mubebe tushui. Lakini kabla hatujasema mbebeba tushui na kakitu ingine kenu. Mutukie Wamatangi okokagebangite. Si mnajua mimi nakujanga kama nimejipanga. Hata kama kuna tushui na nini, tuna mambo ingine yenu wa mama. Lakini wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Unajua tunaweza hesabu makubwa tusahau ya kwamba hata kuishi, kupata chakula ya kulala na kuamkia bado ni baraka. Ama namna gani jameni? Hata afya ni baraka. Unajua watu wanaongea mabaya Wamatangi wakiwa wanafikiria tu wananiharibia, kumbe wananijenga. Unajua kwa nini? Sasa wanatembea kila mahali wakisema ate Wamatangi ũcio kazi yake ni toshui, ni toshui na kupeana tunguruwe. Nataka niwaambie, na nimekuwa nikiwaambia, na tusikizane. Tusikizane na nyinyi watu wa Kiang'ombe. Tuhamwe. Tusikizane. Hawa watu unaona wakiongea ni wale watu ambaye zamani walikuwa shida, wakachaguliwa na nyinyi, mtu akavuka pale mbele, amepata kamshahara kubwa, amesahau mahali alitoka. Tuko pamoja jameni? Amesahau yeye ni baraka ya wale watu wanadharau. Kwa vile mtu alipata mshahara, sasa anaweza kwenda kwa hoteli ya kule mayai ile anataka na ingine aweke kwa fridge. Anasahau mama wa hapa akipata kashui yake tano ni baraka, kwa vile kwake kutakuliwa mayai mbili. Ama namna gani jameni? Sasa hii mnaona hii mataa, mimi nimeweka mataa kama hii nimeweka hapa Kiang'ombe kwa kaunti ya Kiambu. Njĩkĩrĩte matawa 12,000 na ninaweka 24,000 mwaka huu. Matawa maya ma Wamatangi nĩ marĩa me hadabu tu hamwe tu. Wamatangi ni ile yenye adabu. Kuna hii ingine mnaona ilikuwa inawekwa zamani na watu wanajifanya ati wanajua sana. Ya kwanza ni turathikanĩrĩria. Tunasikizana. Unajua mimi naweza kuongea na mkose kushika ile kitu nasema nikiwa gavana yenu, na ninafurahi kwa vile nyinyi wa mama ni wengi hapa, nyinyi mko na watoto nyumbani, hata hii jeshi bado wako na watoto. Nikikuja kuwa gavana hapa, tumekuwa tunalipanga bill ya stima ya county, tumekuwa tunalipa milioni 700 kwa kila mwaka. We niambie, ukiwa mama hapa Kiang'ombe, ni mara ngapi umeenda kutafuta basari ukakosa? Nĩ maita maigana ũthiĩte gũcaria basari ũkaga? Nĩ maita maingĩ. Mbeleni ulikuwa unatafuta basari unakosa. Saa hizi hii basari Wamatangi ameleta basari na tumeongeza. Mbeleni basari imekuanga ni nini hiyo? Kati chini, kati chini. Haya. Kaeni chini. Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Haya, tutulie kidogo. Haya, tutulie, watatulia tu. Niki. Haya, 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 tutulie. Tutulie, tutulie. Tutulie. Nani huyo? Nani huyo anajaribu kushtua wamama? Nani huyo? Hapa kwani kuna ama ni mtu alikuwa amekuja na pepo mbaya? Unajua kuna watu wa mapepo wanaweza tuma pepo mbaya ya kuja kushtua wananchi. Haya, sasa we tulie, tulie hapo pasa nani wewe. Tutulieni madhe. Tutulieni. Tulieni. Haya, tulieni. Haya, sawa sawa. Tuendelee, si ndio? Tumetulia. Nilikuwa tu nataka kusema mambo mawili ndio muondoke. Niwaambie hii mashule unaona Wamatangi amejengea watoto wa Kiambu. Watu hajajua ya kwamba mkinichagua kama gavana wenu wa nne, de gavana wa Kanani. Wengine walikuwa mbele yangu gavana watatu. Na hii kiti mumenipatia walikalia miaka 10. Sasa mimi ndio nimemaliza miaka 3, huu ni mwaka wa 4. Kwa hii kaunti ya Kiambu nimejenga shule kama hii hapa Kiang'ombe ya watoto, shule 512 kwa Kiambu yote.
Watoto wote wa kaunti ya Kiambu wote, hakuna mtoto ambaye hakuli mayai na kukunywa maziwa na hakuna hakunywi uji. Vitabu za watoto ziko kwa shule za mwaka mzima, nimewanunulia. Hakuna mtoto ananunua kitabu, mpaka penso, mpaka raba. Sasa wakati huu basari ĩrĩa mũraheagwo 1,000, basari ya 1,000, sasa basari Wamatangi anapeana 5,000, ile ya chini sana. Mtoto wa mama ambaye ni single mother ama ya single father, huyo kama anaenda boarding ninampatia 10,000 bila swali. Mtoto yatima ambaye hana baba na mama, huyo munanipatia, ninasomesha mpaka amalize university scholarship. Kwa vile hiyo pesa walikuwa wanalipia bili ya milioni 700, nimeleta taa ya sola. Tuhemwado itu. Taa ya sola bill ni zero, inawaka vizuri kushinda ile ya kulipiwa. Na ndĩmwĩre, wacha niwaambie wana Kiang'ombe, matawa maya mao ma madharau, kama bado iko kwako nje, unajua yao inapoteanga. Yora mora hwaini ukiria gakima toka nje kulia kwa ya Wamatangi, ya Wamatangi haizimikangi, inakuanga 24/7. Tusikizane na huyu Mburu, tulisema hii lami, nyinyi hamukuniona hapa kukuja ati kushinda nikirukaruka parami, kwa vile najua hapa kazi bado ni mingi. Hii lami mimi ndio nimetuma Mburu, nikamwambia tuweke, tutamaliza mahali imebakia na tuhakikishe ya kwamba tunaongeza ingine 2 kilometers ya hiyo lami hapa ikuwe sawa sawa. Mataa tukifikia Disemba nitawaongeza mataa ingine, tuhakikishe ya kwamba tena hii Kiang'ombe imekuwa sawa sawa, imekuwa safi. Twemwado itu. Kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Mwaiga nĩ mũrenda tũcui, nĩ mũrenda tũcui twa Wamatangi? Anake a Kiang'ombe ndĩmũrehere tũkũrũwe, nĩ mũgũconoka, nĩ mũgwĩtigĩra gũcambio nĩ andũ aya macambanagia na kanua na hatirĩ kĩndũ maraheana. Wacha wamama niwaambie leo ninawapatia kila mtu tũcui, unabeba yako tano, unawacha jina, unawacha namba ya kitambulisho. Tukirudi tena ninakuongeza ingine tano, unafikisha 10. Ukifikisha 10, ikikuwa kubwa kidogo, wewe patia mayai yako tano tano. Kukakaa kidogo, hiyo mayai tano tano, uko na kuku yako 50. Baada ya miezi 6 kuku inaanza kutaga. Ikianza kutaga mayai kila siku kwa kuku 50, hata kama haitoi yote, uko na mayai 40. Kila mayai moja ni shilingi 20 kwa Wamatangi. Mnajua hiyo mayai yenye watoto wanakula, mimi nanunua. Peleka pale Kiang'ombe ECD, sema andikisha. Wamatangi analipa mwisho ya mwezi. Kama unaleta mayai 20 kwa kila siku ni 1,000. Huyo mama ako mbele ama hayuko mbele? Baada ya mwaka mmoja, ya mwezi mmoja, uko na pesa ngapi? Uko na elfu yako 30. Uko mbele ama hauko mbele? Wamatangi ni mjinga ama ni mwerevu? Wamatangi ni mpangaji ama sio mpangaji? Watu wasitudharau kwa vile wanaona hapa ati tunakaa chini kwa sakafu. Sisi ndio tunawapeleka kazi. Lakini mtu wa maana ni yule anafikiria mwenye alikupitisha kwa daraja. Ama namna gani jameni? Usipitishwe kwa daraja, ukivuka pande ile unafikiri walikupitisha ni wajinga. Ndio mnaona hata nyinyi vijana nimewaambia, hata nyinyi nguruwe ninawaletea. Hospitali nimejenga hii ward yenu ya Kamenu. Mburu hakuwaambia. Na hizo mahospitali pale ya Kiganjo nimesema imeanza tena, tumeleta contractor. Hapa Makongeni nimepeana hospitali ya level 3, iko na maternity vitanda 40, iko mpaka na theater na x-ray na mambo yote ya hapa Makongeni. Harambee! Tunasemanga harambee, unasema Wamatangi. Alafu tukisema harambee ya pili unasema tano tena. Harambee! Harambee! Kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa wacha mimi nimalizie kwa vile sitaki kuongea sana siku ya leo. Najua tunaelekea kwa uchaguzi. Na mimi nataka niwaulize nyinyi wana Kiang'ombe, mumeona mimi nilisimama na nyinyi hata wakati wa, mpaka kwa maisha yangu kutishwa, mpaka kwa mali yangu kuharibiwa, mpaka kwangu kwa akaunti zangu kufungwa, mpaka kupigwa mpaka risasi. Nilisema nitasimama na nyinyi kwa vile watu tulichaguliwa nao walifikiri tutaenda kuwapangia pamoja.
Nikasema ukiona kashamba ndogo ya mwana Kiambu sio yako vile ulichaguliwa mkakule na wale wamechaguliwa. Mimi nikakuwa ni mimi ni mtu mbaya. Ngeja kuvagirwo nikio muonaga oro muthenya Wamatangi niagirirwo ni ucio agicaririo marithathi ni ucio agika atia ngĩhingĩrwo akaunti ngĩigĩrĩrwo magoti-inĩ. Sasa imefika wakati ya kura. Sasa mnaona watu wameanza kubadilisha rangi, wanakuja na uongo na mdomo tamu. Walitupiga mbeleni, walituharibia, walitaka kutuuza. Wamatangi akasema hamna, sio hapa Kiambu, tutasimama imara. Ni mukuheneka, mtadanganyika. Nyinyi muko na Wamatangi, tuende mbele tubadilishe kaunti ya Kiambu. Hebu nione wale wako na Wamatangi hapa hivi, hawa mama wenye wako na Wamatangi. Asanti. Sasa huyu Mburu, muhakikishe ya kwamba huyu Mburu naye achunge kazi, akikuja kuambia vile anataka, mnaangalia kazi yake na ya Wamatangi, ama namna gani jamani? Haya, sawa sawa. Alafu tuko na jamaa mwingine hapa anaitwa Mucheke Mutugu. Mumeona hii jamaa? Awasalimie kidogo alafu tumalizie. Haya, salimiana dakika moja Mucheke.
Haya, tupigie gavana Wamatangi makofi. Ndĩmũruta karwĩmbo. Nĩmũkwenda kũmenya rwĩmbo? Nĩmũkũrwenda? Ugai gĩa serious. Rĩu rwĩmbo rũrĩa tũrainaga tũraina rũmwe gũkũ Kiambu. Tũgũthũkia rũrĩa rwene tũine rwitũ. Tũriugaga nĩ tũĩ no tũgathura na no tũĩ no tũtangĩthura. Nĩ tũgathura Wamatangi. Tũmainagĩre ũguo. Nĩ tũĩ no tũgathura na no tũĩ nĩ atũtangĩthura. Mũtumia ũcio nĩ mũmũthure. Mũtumia ũrĩa mũhũgũi wohaga athuri itambaya no mũmũthure. Mũtinanyita ũrĩa ndĩroria. Mũtumia ũrĩa mũhũgũi rĩ, ũrĩa ũhohaga athuri itambaya no mũmũthure. Mũtumia ũcio ũrĩa wĩciragia ambunge nĩo mathuraga ngavana rĩ, no mũmũthure. Tũmwĩre atige pang'ang'a. Nĩ mwendete ngavana Wamatangi? Gĩa serious kana kĩa maheni? Mũtumia ũcio hamwe na arĩa angĩ mena mũcene wa wana maranjĩrĩria kuga atĩ Kiambu itũ ĩgayanio maita merĩ, anga kũgĩ Kiambu West anga na Kiambu East. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra wana ũcio? Gũkũ nĩ gwakĩtwo thukuru nĩ gavana Wamatangi, nĩ twakĩirwo mathibitarĩ nĩ gavana Wamatangi, bus park nĩ njakĩara nĩ gavana Wamatangi, ciana citũ nĩ irarĩa thukuru cirĩirwo nĩ gavana Wamatangi. No anga tũrĩ a West ithuĩ tũtirĩ a gũkũ East, koguo matige gũtuonia atĩ nĩo maramenya mũno makĩria thaa ici, kana nĩ atĩa andũ aitũ? Ningĩ rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, maranjia gwĩtia wĩra mũnene gũcinda ũrĩa mangĩhota. Angĩkorwo maremetwo nĩ kũrehe barabara cia rami ta iria marauga ciakĩtwo nĩ ambunge a mwena ũrĩa, nĩ matũtigithie mũcene, kana nĩ atĩa andũ aitũ? Ithuĩ tũtiratwĩra atĩ kwĩra nĩ gwakĩtwo bara nĩ ambunge a mwena ũcio, nĩ twamahete wĩra wa ũmbunge gũkũ, nĩ maremetwo nĩ wĩra wao, nĩ wa ũmbunge nĩ wa gavana mangĩhota. Tũmere nyinyi wacheni upumbavu ama namna gani? Arabu he mũthuri ũngĩ ndĩrahete gĩtĩo mũno wa gũkũ, no rĩu ũcio bishop ũgwĩtwo Gakuo nĩ erwo ti hĩndĩ ũhĩgĩte mũno, kana nĩ atĩa? Atĩ rĩu nĩ ũramenya Kiambu ũrĩa kũgayanio. Tũmwĩre nĩ aremirwo nĩ wĩra wa ũbishofu, athiĩ na mbere na kwendia chang'aa, kana nĩ atĩa andũ aitũ? Harambee! Harambee!
Haya.
Ĩ mbũrũ itũ githĩ mũtikĩrĩ na kura ciake? Njamba ĩno itũ githĩ mũtikĩrĩ na kura ciayo? Nĩ mũkenagio nĩ andũ arĩa marũgamaga na gavana Wamatangi? Nĩ mũkenagio nĩ thigari cia Wamatangi? Nĩ mũkwenda kuona thigari ingĩ cia gavana Wamatangi? Twĩna MCA wĩtagwo Alice, mũndũ wĩtagwo Sua Esther Nyaga, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna Jose harĩa ahũrĩrwo makobi. Twĩna Mheshimiwa Wangũi ahũrĩrwo makobi. Twĩna Mheshimiwa Juliana ahũrĩrwo makobi. Twĩna Mwangi wa Mĩbira ahũrĩrwo makobi. Na wako wengi. Twĩna Winnie haha ahũrĩrwo makobi. Najua wako wengi wamejumuika huko na watu. No nĩ twarĩkanĩra kuma ũmũthĩ atĩ tuoka gũkũ tũriugaga nĩ tũĩ no tũgathura na no tũĩ no tũtangĩthura. Haya, asante sana.
Asante, asante. Haya. Wana Kiang'ombe hoye. Wana Kiang'ombe hoye. Tumesikizana ya kwamba title zenu ateke Title zenu kufikia mwezi wa Novemba mwaka huu nitawaletea title zenu hapa. Ũgĩaka kanyũmba gaku ũgakaga wĩna title mũhuko. Twĩ hamwe andũ aitũ. Kama unafanya ile kitu unafanya na kashamba yako, utakuwa na title yako. Wenye walikuwa wanafikiri watatumia hivyo ndio wajigawie na wapatie marafiki yao, wameangukia pabaya. Twĩ hamwe andũ aitũ. Haya, so kwa hivyo tusikizane sasa, kutoka hapa ni kutembea moja kwa moja andũ mabangwo nigetha tuinuke tene, twainuka tene mwagĩthiĩ kũrĩa mũririkane twakinyia harĩa tũraiga Kiambu mbere twĩ hamwe na tũrahe mũndũ ũgwĩtwo no tũrahe kĩa gavana, no tũrahe kĩa gavana, no tũrahe gũkũ kĩa mũjumbe. Njamba icio ciũke ciĩyarĩrĩrie nigetha mũmenye ũrĩa tũgũthiĩ. Kazi ndio hiyo na kazi ndio hiyo tena. Asanteni sana.
Wale watu wote wako na gavana wetu, naomba mchukue mikono juu. Wale wote wanataka gavana ndio huyo, roho ndio hiyo. Hebu semeni vizuri. Nikisema roho ndio hiyo mnasema, nikisema kazi ndio hiyo mnasema roho ndio hiyo, si ndio? Uchukue mkono juu, si ndio? Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Wacha chukua mikono juu. Ambia gavana abarikiwe. Wacha tuone mikono ya juu ya gavana wetu, mikono ndio huyo. Asante. Naomba vijana, sikiza. Vijana na wazee, si muko hapa?